Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wabadi. Napenda kuchukua fursa hii kuwaambia wale wanaonipigia simu na kutaka niwaangazie matatizo yao nikiwa huku huku safarini, ya kwamba mimi siwezi kulifanya hilo, na moja katika sababu ni kutaka kukimbia kule kutapeliwa. Wako baadhi ya watu ambao sisi huwafuata mpaka majumbani mwao, ikiwa ni msikiti watakuchangishiwa, tukaenda mpaka kwenye huo msikiti, ikiwa ni madrasa tukaenda mpaka kwenye hiyo madrasa, ikiwa ni mgonjwa tukaenda mpaka kwa mgonjwa, na tukifuatilia ikawa ni utapeli, yani wakawa wale watu waliotuita kwenda kuwaangazia matatizo yao kama hayo wakawa ni warongo. Kaif mimi nimtangazie mtu nikiwa huku safarini sijaona makaratasi yake, na hata kama ni kunitumia kwa WhatsApp haiwi ni kama vile akinipatia mimi akiwa original, ni tofauti. Na pia niende tukaonane, yani ni tofauti kutukua ushahidi ukiwa uko uso kwa uso na yule mtu na ukiwa uko mbali na yeye, mwazungumza tu na simu au na message. Kwa hivyo ili mimi niweze kumtangaza mtu ni lazima niende mpaka pale mahali. Ikiwa ni mgonjwa basi nimfuate yule mgonjwa, niende mpaka pale kwa yule mgonjwa, na ikiwa aweza kuja pale mahali nilipo mimi basi aje mpaka pale mahali na niweze kumuona yule mgonjwa na makaratasi yake na kila kitu chake. Ingawa siku hizi masala ya ugonjwa nimewatia Ummahati Charity Group, wao ndio wanaofuatilia. Kwa hivyo mutanisamehe sana, sitoweza kulifanya jambo la kuangazia mtu nikiwa huko safarini mpaka nitakapokurudi katika jiji la Mombasa. Na ukiona nimeangazia mradi wote, nafikiri mmetangulia kusema, ukiona mmetuma pesa kwa mradi wowote, yani kupitia channel yetu hii, basi elewa ya kwamba mradi huo tulianza nao nikiwa Mombasa. Nilikwenda mpaka pale mahali, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni madrasa, nikauangazia ule mradi. Baada ya kuangazia, watu sasa wanitumia pesa au wanitumia amana ya mradi kama ule. Sasa hapo mimi wasina budi, nikitumiwa ile pesa ni lazima niifikishe, lakini kuanzisha mradi nikiwa hapa siwezi kulifanya jambo kama hilo mpaka nitakapokufika kwa site au kwa ile sehemu ambayo kwamba mradi kama huo wataka kuangaziwa. Jambo la pili, wako wale ambao wanaoniambia kwamba haina haja ya kuniweka kwenye mtandao hata nikiwa niko katika jiji la Mombasa. Kuna wengine wanaambia la, mimi nataka tu nitafutie wafadhili. Hatufanyi hivyo. Moja katika sababu iliyotufanya sisi tukawa tukitaka kumsaidia mtu ni lazima tumwanike kwa mtandao ni kukimbia hayo mambo ya kuwafuata matajiri na wafadhili. Ndio maana tukaweka mfumo huu wa kuwa sisi tukitaka kumsaidia mtu ni tumweke kwa mtandao. Baada ya hapo mtu achangie kwa hiari yake, si kwa kulazimishwa. Pale tunapokulengesha wewe tukwambie nenda kwa mtu fulani, huwa tumemlazimisha yule mtu akusaidie, na akijua mara nyingine yule mtu huja akatupiga vita sisi, au sisi tumwambie mtu msaidie huyu, huenda yule mtu akakasirika kwa kitendo kama hiki, na ikawa ni sababu ya kumfanya yeye akatae kuchangia kabisa. Kwa hivyo hivi tunavyofanya ndivyo hivi hivi, vinginevyo tutaharibu. Alhamdulillah, nashukuru kwa mfumo kama huu tumeweza kufanya mambo mengi ambayo siwezi kuyahesabu. Nikisema nifuate mfumo mwingine nitaharibu na wengi watakosa kusaidika. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.